Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako Ijumaa hii njema ambayo Bwana amenipa neema ya kukutana pamoja na wewe kwenye kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Kwanza, kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa sita. Leo kama tarehe 1 mwezi wa sita, tunazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi mzima wa tano. Tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Haijalishi tulipita kwenye mapito ya namna gani, haijalishi tulipita kwenye shida za namna gani, lakini kwa kweli tunazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika mwezi mzima wa tano. Na ninataka nijenge msingi mzuri sana, mpendwa msikilizaji wangu, kwa ajili ya mwezi huu wa sita tunapoenda kumtumikia Mungu pamoja nawe. Kuna mambo mawili ambayo ninataka tutengeneze msingi mzuri kwa wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ikiwa uko Mtwara, uko Lindi, uko Pwani, uko eneo lolote, ningependa sana uelewe hiki ambacho ninataka nizungumze nawe Ijumaa hii ya leo. Na kama unavyojua kwamba tumetenga siku tatu ambazo, msikilizaji wangu, nimekuwa nikikuomba uungane pamoja nami kutafuta uso wa Mungu kwa maombi. Katika siku hizi tatu, sikulazimishi ufunge pamoja nami kwa siku zote tatu, lakini ikimpendeza Mungu, ungana pamoja nami angalau kwa siku mojawapo, aidha leo Ijumaa au kesho Jumamosi au kesho kutwa Jumapili. Ungana pamoja nami kufunga na kuomba kwa masaa 12 tu. Nilikuahidi pia wiki iliyopita kwamba kuanzia wiki hii, siku hizi tatu za kufunga na kuomba, nitakuwa nikikufundisha vipengele mbalimbali vya kufunga na kuomba ili uweze kuelewa. Watu wengine wakisikia habari ya kufunga huwa wanafikiri tu kushinda na njaa, lakini kufunga sio hiyo. Kuna maana kubwa zaidi. Kuna watu wengi wanashinda tu na njaa lakini hawafungi. Lakini nitataka nikufundishe Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, nipite kwenye maeneo mbalimbali kwa habari ya kufunga na kuomba, lakini pia nitakuwa ninakushirikisha baadhi ya maombi ambayo nitapenda uungane pamoja nami kuomba. Ninajua wewe binafsi utakuwa na maombi yako binafsi. Pamoja na maombi yako binafsi, nitakuwa ninakushirikisha baadhi ya maombi ambayo nitakupenda msikilizaji wangu uungane pamoja nami kufunga na kuomba, kumsihi Mungu akafanya mambo. Ndani ya moyo wangu ninatamani kuona mabadiliko Mungu akifanya ndani yetu kwa maeneo ya Mtwara, Lindi pamoja na Pwani. Ninapenda nimwone Mungu akifanya mabadiliko ndani ya mioyo yetu. Mimi na wewe tunayo nafasi ya kutumika katika eneo hilo. Ninaomba nimshukuru Mungu, halafu niende nikakuletea ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kufunga na kuomba, lakini pia nikushirikishe ombi gani ambalo ningependa tutembee pamoja nawe katika siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, uliyemtuma mtumishi wako pekee Yesu Kristo, mwana wako mpendwa, ambaye kupitia yeye dunia yote tunaokolewa. Ninakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo, na kwa kuwa Mungu umeweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu, ninaomba neema ya kusema ujumbe huu. Ninaomba Bwana unipake mafuta. Ninaomba Mungu unitakase kwa damu yako takatifu. Umtakase msikilizaji wangu huyu, takasa ufahamu wake, fungua ufahamu wake, tunapoenda kuungana pamoja nasi katika madhabahu yako kutafuta uso wako Mungu kwa maombi ya kufunga. Bwana, ninakuomba usimame pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, maana wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu, Mambo ya Nyakati sura ile ya 7 mstari ule wa 12. Mambo ya Nyakati ya pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14 mpaka wa 17. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mambo ya Nyakati ya pili sura ile ya 7 mstari ile wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako macho yangu na moyo wangu daima. Msikilizaji wangu, ni vizuri kutambua ya kwamba Mungu huwa anasikia maombi ya watu ambao wamejinyenyekeza mbele zake. Mungu huwa anasikia maombi ya watu ambao wamejinyenyekeza mbele zake. Watu ambao wamekubali kuziacha njia zao mbaya, watu ambao wamekubali kutafuta uso wa Mungu, watu ambao wamekubali kuomba. Mungu huwa anasikiliza maombi ya watu wa namna hii. Sasa kabla sijaingia ndani, nafikiri ni vizuri nikatoa mwongozo wa maombi ambayo ningekusihi sana msikilizaji wangu tukatembea nayo katika siku ya leo. Kwa kuwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, tunauanza mwezi huu wa 6. Ni vizuri sana msikilizaji wangu ukatambua unaelekea wapi katika kumtumikia Mungu. Tulivyokuwa tunaanza mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2018, sijui kama wewe ulikuwa ukiambatana pamoja nasi kupitia madhabahu hii ya Redio Mashujaa FM tulipoweka agano la kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu kwa mwaka 2018. Kama hukuweka agano la kumtumikia Mungu, ninakushawishi, ninakusihi, pata muda wa kuzungumza na Mungu leo, kwa kuwa tunauanza mwezi wa 6, bado hatujachelewa. Bado hujachelewa msikilizaji wangu. Hebu jipange, mwambie Bwana, ninajitoa kukutumikia wewe. Weka agano na Mungu, mwambie ninajitoa kukutumikia wewe maisha yangu yote kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 6, ninajitoa kukutumikia wewe katika mwaka huu 2018. Wale ambao waliweka agano la kumtumikia Mungu kwa mwaka 2018, leo tarehe 1 na kila tarehe 1 ya kila mwezi, mkumbushe Mungu agano ambalo uliweka pamoja naye la kumtumikia. Maandiko matakatifu yanasema Mungu wetu ni Mungu ambaye anashika maagano. Mungu huwa haachi hata siku moja, wala hasahau, wala hawezi akavunja agano lake nasi hovyo hovyo, unless sisi wenyewe ndio tujichanganye. Lakini Mungu huwa anashika maagano. Na mimi ninataka umkumbushe Mungu leo agano ambalo uliweka la kumtumikia yeye. Mkumbushe Mungu ya kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 uliponipa neema ya uzima kukutumikia, niliweka agano la kukutumikia wewe. Kwa hiyo Mungu, ninaomba ulikumbuke agano lile na wewe ukabariki kazi za mikono yangu. Ninakumbuka wale ambao waliambatana pamoja nami tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, tuliweka agano kwenye kipindi hiki cha Amka na Yesu kwamba tutamtumikia Mungu. Tutamtumikia Mungu mwaka huu 2018. Tutamtumikia Mungu kwenye maeneo gani? Tulimwambia Mungu kwamba tutamtumikia Mungu kwenye maeneo kadha wa kadha. Mojawapo tulisema kwamba tutajitoa kuwaambia watu wengine habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Lakini pia tuliweka agano kwamba tutamtumikia Mungu katika kuomba, kwamba tutajitoa maisha yetu kuwa sadaka kwa ajili ya kumuomba Mungu kwenye maisha yetu, kuombea maisha yetu, kuombea ndugu zetu, kuombea majirani zetu, kuombea taifa letu la Tanzania, kuombea kanisa, kujitoa kwa ajili ya maombi. Na Na maeneo mengine sasa sijui wewe binafsi ulimwambia Mungu maeneo gani, lakini maeneo hayo mawili makuu tulijitoa kwamba tutaenda kumtumikia Mungu kwa mwaka 2018. Kwa hiyo wewe kama ambayo hukuweka agano tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, leo kwa kuwa umepata neema ya kumtumikia Mungu tarehe 1 mwezi wa 6, basi ni vizuri hebu weka agano leo kwamba Mungu, ninajitoa miezi hii 7 iliyoko mbele yangu kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 6, ninajitoa kukutumikia wewe katika mwaka huu 2018. Usitembee Mungu na usitembee katika maisha haya mpendwa pasipokuwa na maono. Unaelekea wapi? Hebu ni vizuri ukajua mwaka huu 2018 unaelekea wapi katika kumtumikia Mungu. Usipokuwa na maono, hutakuwa mtu ambaye unajua wapi unaelekea. Ninaamini utakuwa umenielewa. Kwa hiyo leo moja ya maombi ambayo ningependa uyaombe, mkumbushe Mungu agano lako la kumtumikia. Lakini ombi la pili, ninakusihi, hebu mwambie Mungu akutengeneze, akufinyange kulifikia lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Ombi la tatu hili ninataka uniombee. Ninaomba uniombee kwamba Mungu aendelee kunifungulia milango kwa ajili ya huduma ambayo ameweka ndani yangu. Nimesema maombi matatu. Ombi la kwanza, mkumbushe Mungu kuhusu agano ambalo tuliweka tarehe 1 mwezi wa kwanza la kumtumikia. Lakini kama hukuweka tarehe 1 mwezi wa kwanza, basi leo weka agano la kumtumikia. Mwambie Mungu, ninayatoa maisha yangu kwako nikutumikie katika mwaka huu 2018, sehemu ya miezi ambayo imebaki kwa mwaka 2018 nikakutumikie. Nimesema ni hatari sana kuenenda katika mwaka wa 2018 huna maono ya kumtumikia Mungu. Unataka ufanye nini katika kumtumikia Mungu? Lakini ombi la pili nimesema umuombe Mungu pamoja nami leo akufinyange, akutengeneze kulifikia kusudi lake ambalo amelikusudia kwenye maisha yako. Lakini ombi la tatu nimesema hilo uniombee mimi. Uniombee nini? Nimesema uniombee Mungu afungue milango katika huduma ambayo ameweka ndani yangu. Mimi nimekushirikisha ombi langu, na usiogope kunishirikisha ombi lako. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Huwa kuna baraka watu wanaposhirikiana katika kuombeana. Kwa hiyo usiogope kunishirikisha. Utanitumia message na mimi nitaenda kukuombea. Nitaenda kukuombea. Nitaenda kukuombea. Basi ninaomba nirudi kwenye somo langu. Tumesoma maandiko haya kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mungu mwenyewe anasema kwamba ikiwa watu wake tulioitwa kwa jina lake tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kuziacha njia zetu mbaya, yeye ameahidi atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe dhambi zetu na kutuponya. Msikilizaji wangu, naomba nizungumze mawili matatu kabla sijaenda kuhitimisha nini ambacho ninataka tukatembee nacho. Nataka niseme kidogo kwa habari ya maombi ya kufunga. Ni vizuri ukaelewa maombi ya kufunga ni nini. Msikilizaji wangu, ninapozungumza habari ya maombi ya kufunga, ni tendo la hiari mtu kufanya maombi kwa muda fulani kwa kujiachisha au kwa kujinyima aidha chakula au kunywa vinywaji au vyote kwa pamoja, au kujinyima vitu fulani fulani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kwa kujielekeza roho, mwili na nafsi yake kwa Mungu. Nimesema maombi ya kufunga ni tendo la hiari mtu kufanya maombi kwa muda fulani kwa kujiachisha au kwa kujinyima kula chakula au kunywa vinywaji au vyote viwili, kutokula na kutokunywa vinywaji kabisa, au kutokufanya mambo fulani fulani. Na muda huo unajitoa sasa kuelekeza moyo wako, roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa Mungu katika kuomba aweze kukutana na mahitaji yako mbalimbali. Unajua ndugu yangu, ni muhimu sana kujua kwamba kula na kunywa ni moja ya starehe kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mfalme Suleimani anasema kula na kunywa ni karama. Halafu anasema kwamba hakuna kitu kizuri ambacho mwanadamu anaweza kukifurahia kama kula na kunywa. Sasa unajua kwamba Mungu ametubariki vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Ametubariki vitu vingi sana.
Lakini ziko nyakati tunapaswa kugeuka nyuma na kutafuta uso wa Mungu kwa kujiachisha vitu hivi ambavyo Mungu ametubariki. Ametubariki utajiri, ametubariki fedha, ametubariki mali, ametubariki kumiliki vitu vingi tu. Lakini kuna wakati hivyo vitu tunaviweka pembeni, tunasema sitakula, sitakunywa, sasa ni wakati wa kumtafuta Mungu. Sasa ni wakati wa kwenda kuzungumza na Mungu. Sasa ni wakati wa kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kwa hiyo kufunga ni mtazamo wa rohoni ambapo tunajiachisha kimwili vyakula na vinywaji na hata vitu vingine vingi tu ambavyo Mungu ametubariki kwa ajili ya kuombea na kumwambia Bwana aingilie kati mambo fulani fulani kwenye maisha yetu. Huo ni mtazamo wa kiroho kabisa kwa habari ya kufunga. Na nadhani kama kanisa tuna kila sababu ya kuomboleza kwa kuwa nyakati hizi tunazoziishi sio tu kwamba maombi yamepuuzwa ndani ya makanisa, sio tu kwamba maombi yamepungua ndani ya kanisa, bali siku kwa siku unaona kabisa kwamba makanisani kuna jawa na Wakristo wasiopenda kuomba. Wakristo hawapendi kabisa kuomba. Na maombi ya kufunga kwa Wakristo wengine yameonekana kama msamiati, yameonekana kabisa kama si kitu cha lazima, sio kitu cha lazima. Nimeona hata kwenye makanisa mengine wanasema kabisa kwamba sio lazima kufunga. Kwa kweli kufunga sio lazima. Lakini ninapenda nithibitishe, kanisa lolote ambalo haliwezi kuwa na utayari wa kukubali kufunga na kuomba, ninasikitika kusema kwamba kanisa hilo ni kama limekufa. Ngoja nirudie, kanisa lolote lisilokuwa na utayari wa kufunga na kuomba, kwangu kanisa hilo ni kama limekufa. Sasa ninapozungumza habari ya kanisa, ni mtazamo wa mtu mmoja mmoja na mkusanyiko wa watu. Wewe Mkristo ambaye unajiita ni Mkristo, hufungi na kuomba, nina uhakika na nina kila sababu ya kusema ni kama tu mtu umekufa. Kama huna sababu yoyote inayokuzuia kwa nini usifunge, Mungu akutie nguvu na akufungua ufahamu wako wa rohoni uweze kufahamu. Kwa hiyo kuna maeneo ukienda, kufunga na kuomba umekuwa ni msamiati mkubwa kwenye makanisa hayo. Ni rahisi sana kukusanya kusanyiko kanisani la kusifu na kuabudu, ukapata kusanyiko kubwa sana. Lakini jaribu kuita kusanyiko watu waje wafunge, waomboleze, walie, waombe. Uone watu wangapi ambao watakuja kwenye ibada hiyo. Watakuwa ni watu wachache sana. Hii ni shauku yangu nione makanisa ya Lindi, makanisa ya Mtwara, makanisa ya Pwani yakijawa na roho ya neema na kufunga, roho ya neema ya kufunga, roho ya kuomba. Watu tumtafute Mungu kwa kufunga na kuomba, na Bwana ataenda kuonekana. Bwana Yesu mwenyewe amesema kwamba kuna mambo ambayo mengine hatuwezi kuyafanya isipokuwa pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Mathayo sura 17 mstari wa 21, Yesu anasema hivi, anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Na nikupe siri tu mpendwa wangu. Ngoja nikupe siri hii. Ngoja nikupe siri hii. Kama tukiyafanya maombi ya kufunga kwa kumaanisha kabisa, halafu yawe na mikakati mizuri, utakuja kugundua kwamba kufunga ni nidhamu ya kiroho yenye nguvu kubwa kwenye maisha yetu. Kabisa. Kufunga ni nidhamu ya kiroho yenye nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni kusihi tu kwamba hebu pata nafasi ya kujidhabihu, ya kujitoa sadaka, kufunga na kuomba. Msikilizaji wangu, kwa taarifa yako, hata kwenye ufalme wa giza wanafunga, hata kwa shetani wanafunga. Unaweza usiamini, unaweza usiamini kabisa, lakini kwa shetani watu wanafunga, wanafunga, wanafunga kabisa, wanafunga. Nilipata kusoma kitabu cha mtumishi mmoja, mchungaji mmoja Dar es Salaam, ambaye alikuwa anashuhudia mtu mmoja ambaye aliokoka baada ya kuwa ametumikishwa sana kwenye uchawi. Alisimulia mambo ya kutisha sana, jinsi ambavyo hata kule kuzimu wanafunga, wanafunga, wanafunga. Sasa kama kuzimu wanaweza kufunga kwa ajili ya kumwomba Mungu wao ambao ni shetani, kwa nini sisi watu wa rohoni tushindwe kufunga na kuomba kwa ajili ya kumwomba Mungu wetu aliye hai? Nafikiri tunazo sababu nyingi za kufunga na kuomba zaidi kuliko hata ufalme wa giza. Mungu wangu, ninamwomba tu akutie nguvu ili uweze kutambua ni mapenzi ya Mungu tunapaswa kufunga. Bwana Yesu mwenyewe aliahidi, alitoa mwongozo kwamba tunapofunga tufanye vitu fulani fulani. Kwa hiyo aligundua, alijua kwamba moja wajibu ambao tunapaswa kufanya ni kufunga. Msikilizaji wangu, tukimaanisha kabisa katika maombi ya kufunga, Mungu atabadilisha maisha yetu. Ninashawishika kusema kwamba kama tukifunga kwa kutafuta uso wa Mungu kwa mioyo yetu ya toba kabisa, ninakuthibitishia Mungu atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe dhambi zetu na kutuponya, kama mstari wetu wa somo ambavyo anasema. Bwana atatuponya. Mungu aliye hai atatuponya, wapendwa wangu. Mungu aliye hai atakuponya ewe mtu wa Mtwara. Mungu aliye hai atakuponya wewe mtu wa Lindi. Mungu aliye hai atakuponya wewe mtu wa Pwani. Mungu aliye hai atakuponya, lakini sio tu kukuponya, ataweza kubadilisha mambo kwa kiwango ambacho hukuwahi kutegemea. Sasa nikuombe Ijumaa hii ya leo, hebu ambatana pamoja nami kwa masaa 12 tu, kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Pata muda wa kumwomba Mungu. Sijui, kutegemeana na afya yako, jiachishe, aidha kama ni kula au kula na kunywa. Nafikiri kwa jinsi ambavyo tutaendelea kujifunza masomo haya, hasa kwa siku hizi za kufunga na kuomba Ijumaa mpaka Jumapili, nitaendelea kukusaidia kujua maeneo mbalimbali ambayo utapaswa kuyajua namna ya kufunga na kuomba na namna gani ufunge na kuomba, kwa staili gani, kwa siku ngapi. Tutaendelea kujifunza jambo hili. Lakini Ijumaa hii ya leo, ninaomba wewe unayesikia wito ndani ya moyo wako uambatane pamoja nami, twende tukamtafute Mungu kwa masaa 12 tu katika Ijumaa hii ya leo, tukafunge na kuomba, tukamwombe Mungu akatufinyange, akalisimamie lile agano ambalo tuliagana naye la kumtumikia katika maisha yetu. Lakini pia kama hukuwahi kuweka agano na Mungu, fanya agano na Mungu siku ya leo. Lakini pia nimekushirikisha, usiache kuniombea. Niombee Mungu afungue mlango katika huduma ambayo ameweka ndani ya moyo wangu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu kwa habari ya kufunga na kuomba. Wewe Bwana unasema, ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya, Baba umeahidi kutoka mbinguni utasikia sauti za maombi yetu, nawe utatusamehe tena Bwana utatuponya. Baba, ninaomba Ijumaa hii ya leo tunapoenda kuambatana na ndugu huyu ambaye amedhamiria kufunga pamoja nami, ili Mungu tukautafuta uso wako kwa masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mungu mtakatifu, ninakuomba ukawe pamoja nasi. Ninakuomba Mungu uliye hai ukatupiganie. Ninakuomba Mungu ukasimame katikati yetu. Ninaomba Bwana ukatembee katikati yetu. Ninaomba Mungu ukasikie maombi yetu. Ninaomba Bwana ukaponye. Ninaomba Mungu ukafungue. Ninaomba Bwana ukaweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Mungu mkono wako wa uponyaji ukasimame pamoja na ndugu huyu ambaye ni dhaifu kwenye eneo lolote. Mungu uliye hai, ninakuomba ukamponye, ukamponye Mungu wangu. Ninaomba Bwana ukamponye katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu umenisikia, kwa kuwa siku zote Mungu ananisikia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Msikilizaji wangu, hebu kama utataka kunishirikisha maombi yako, namba zangu ni 0758 44 3873. Ngoja nirudie, 0758 44 38 73. Nipigie simu au niandikie ujumbe, nami nikiupata nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu Ijumaa ya leo tunapoenda kufunga na kuomba pamoja nawe. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu.
Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na